Sema amen. Lakini kwa muda huu nitakukaribisha kusimama tusome Warumi sura 4 mstari wa 4. Karibu, karibu, karibu. Tukisoma Warumi sura 4 mstari wa 4 pamoja na mtumishi wa Mungu Joel, simama tusome. Simama kwa kuheshimu neno la Mungu, tusimame. Warumi sura yake ya 4 na ule mstari wa 4. Tunasoma nikufundishe neno kuhusu malipo ya kazi ya Mungu. Karibu.
Kitabu cha Warumi sura 4 mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini kwa mtu afanyaye kazi
Tie Bwana anaona kama kumtumikia Bwana ni kupoteza wakati. Ndio maana baadhi yetu kuna watu walimtumikia Mungu wakati walikuwa bado hawajakuwa na makazi mengine. Ukiangalia mtu, kuna mtu alijitoa sana kwa Mungu wakati alikuwa hajakuwa na jina lile, lakini alipokuwa na kazi nyingine alianza onekana, hakuonekana tena sana ibadani, na tukaanza elewa kumbi huyu alimtumikia Bwana kwa kukosa kazi. Sasa angalisho, usimtumikie Bwana kwa kukosa kazi. Tunataka tuwe na watu ambao hata wangeliinuliwa kiasi gani, lakini bado ni watumishi wa Mungu. Hata wangelipata business ya aina gani. Unajua siku hizi kuna wengine wanaambia uko wapi, mbona unaonekana kwenye ibada? Eti bana tunabana sana, siku hizi nimekuwa busy. Mbona wakati ulikuwa hujainuliwa ulikuwa tu na muda wa kujipatia na ukaishiriki ibada na ukajitoa mbele za Bwana? Imeonekana kwamba wengi mnamtumikia Mungu kwa sababu hamjainuliwa. Na kuna wengine hapa wako wastaarabu ni kwa sababu hamjapiga hela nyinyi. Mnatulia tulia pale, tunafikiri mtoto mwema wa mbele za Bwana. Kumbi umaskini ndio unakutesa, lakini utakapopata pesa na kuonekana hautaonekana ibadani. Wengine wanapopata pesa wanabadili hata makanisa yao, wana change wachungaji wao, wanajitafutia vitu vingine kwa sababu tu walifanyikiwa. Sasa acha nikwambie hivi, hata kwamba tutapata kazi gani, inabaki kazi moja nzuri, maarufu, bora, yenye furaha, yenye baraka, yenye kulipa vizuri, ambayo ni kazi ya Mungu, na watu wote tuseme amen. Kama ulifikiri kwenye kazi ya Mungu hakuna malipo, sasa nisikilize, niongelee malipo moja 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 tu, ili kwamba kila ambaye yuko kwenye kazi ya Mungu aanze kaa huko akijua anategemea nini toka kwa Bwana. Nilianza sema kuhusu malipo, nikasema Mungu akitaka kumlipa mtu anayemtumikia, nisikilize. Mungu akitaka kumlipa mtu anayemtumikia, Mungu anaangalia amlipe kitu gani ambacho wapagani hawawezi kupata kwa nguvu zao zote. Nisikilize. Usije ukamwacha Mungu kwa sababu hakukupa harusi. Usije ukamwacha Mungu kwa sababu hakuuza au kupata gari. Usije ukamwache Mungu kwa sababu kujenga gorofa. Yale ni mambo madogo, hata wapagani wanayo. Hata wapagani wanayo. Tusimlinganishe Mungu kwa vitu ambavyo wapagani wanavipata. Lazima tuangalie Mungu wetu kwamba ni juu sana, na akitaka kumlipa mtu wake anataka amlipe kitu ambacho kampuni zote duniani haziwezi zikamlipe yule mtu. Ndio maana tunapomtumikia Bwana tunamtumikia kwa imani kubwa ya kwamba atatulipa kitu ambacho wapagani hawawezi kukipata. Anaweza kupata kile kitu ni yule tu aliyemtumikia Bwana. Ndio maana nikakwambia kwa level ya kwanza, Mungu akilipa watu wake anawalipa heshima. Ni maandiko, alisema mtu akinitumikia baba yangu atamheshimu. Usije ukamtumikia Mungu akufikiria kwamba ipo siku utavaa masuti kali. No, wacha hayo, ni mambo madogo. Mtumikie Bwana ukijua kwamba iko heshima inakusubiri na hautaonja mauti usipoiona heshima ya Bwana. Waliomtumikia Bwana, Bwana hawaache kuaibika. Mungu anapambana siku moja waipate heshima. Na nikasema hivi, ikitajwa neno heshima ujue kama kuna neno litatangulia. Kama vile hakuna kupona bila kugonjwa. Kama Mungu wetu ni Mungu aponyaye, atatambulika kama kuna magonjwa. Haezi itwa Mungu ainuae na hakuna aliyekuwa chini. Mungu wetu hawezi akaitwa Mungu afarijie na hakuna aliyefiwa. Kwa hiyo utamjua kama Mungu anayepana faraja wakati ulipata matatizo. Utamjua kwamba ni Mungu anayeinua wakati ulikuwa chini. Utamjua ni Mungu anayetajirisha wakati ulikuwa maskini, na utamjua kama ni Mungu anayeheshimisha wakati ulizaraulika.
Kwa hiyo ukiziona dharau, ujue umeiona fursa ya kuipata heshima ya Bwana, kwa sababu Mungu hawezi akailete heshima eneo ambako hakuna dharau. Sasa sisi tunaomtumikia Bwana tutaheshimiwa tofauti na wazazi wetu walivyoiona heshima duniani. Hata hakuna mtu aliyeiona heshima kwenye jamaa yako na kwenye familia yako. Wewe sasa heshima itaanza na wewe, na utaiona na utajua kwamba kumtumikia Bwana kuna kulipwa heshima. Hii yote utayapata kwenye YouTube, tumeiweka hapo. Kitu cha pili nikasema tukimtumikia Bwana anatulipa amani. Amani, sema amani. Sema vizuri amani. Sema vizuri amani. Hebu shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Na irudilia haraka alafu niende kwa pointi ya saizi. Usiogope, ninaenda vizuri na muda. Nisikilize. Kuna watu wana magari lakini hawana amani. Kuna vitu nagombana na Mungu kwa bure. Eti Mungu kama ni wewe kutumikia nipe ndoa. Kuna mtu alipata ndoa kumbe ni ndoana. Kuna mtu alilunga lakini anapigwa teke kila days. Paka anamwambia Mungu, hii ni ndoa au ni ulingo wa moto? Kwa hiyo cha msingi ni amani katika maisha yako. Na amani hawezi kuipata sababu uko tajiri, hauwezi. Kwa sababu hakuna duka wanalouza amani. Wanaoenda Dubai hawezi wakatuletea amani. Waendao China hawezi kutuletea amani. Lakini amani inatoka kwa Bwana, maana yeye ndiye mfalme wa amani. Kwa sasa tukimtumikia Mungu anatulipa amani. Ndiyo maana nikakwambia Yesu alipokuwa akifufuka hakukuwa anawaambia pokeeni ndoa, pokeeni baraka, pokeeni mafanikio, pokeeni magari. Alikuwa anawaambia amani yangu iwe nayo. Kwa sababu hamna raha ya kumiliki magari bila amani. Hautaweza kuenjoy umiliki magorofa wakati hauna amani. Hata ukiingia kwenye harusi na hauna amani, utaona machozi. Hautamtukuza Bwana. Lakini amani ikiwa na wewe, hata kama hauna masuti makali, amani ile ni baraka kubwa ndani ya moyo wa binadamu. Sema amen. Sema amen. Sasa nisikie, niongee malipo ya tatu. Kitu kingine ambacho Mungu analipa, ndio hii nilikuwa sijafundisha, naifundisha leo ukiwepo. Mungu, nisikilize, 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 nisikilize. Mungu akitaka kumlipa mtu aliyemtumikia, tena niseme hivi, ukimwambia Mungu nilipe kazi niliyokufanyia, hakikisha kweli kama na wewe una kazi inayoonekana mbele za macho ya Bwana. Kuna watu wametumika wiki moja alafu wanaanza tegemea kulipwa. Mtumikie kwanza Bwana. Hakikisha unasimamisha status nzuri mbele za macho ya Bwana. Yaani kila leo Bwana akiangalia anasema hii ni kazi ya mtu fulani. Hakikisha unamtumikia Bwana, alafu ukimaliza tumika, mwambie Mungu nilipe. Sasa akija kukulipa Mungu, kitu cha tatu anachokilipa wanaomtumikia, na kuambia ili ulijue kitu ambacho Mungu analipa waliomtumikia, anawalipa miaka. Makofi kwa mtu anayenisikia. Unaposhangilia miaka iingie kwenye maisha yako. Unaposhangilia pokea miaka mingi duniani, uwe na miaka. Ukufa ukiwa mkongwe umezeeka, uwe na miaka. Sema napokea miaka katika jina la Yesu. Sema tena napokea baraka za miaka katika jina la Yesu. Kwa mara tatu sema nimelipwa miaka katika jina la Yesu. Nifuate basi niongee. Kwa sababu gani Bwana analipa miaka? Nisikilize. Miaka ndiyo kitu pekee kinachobeba siri kubwa ya Mungu. Miaka. Kwa sababu miaka ni siku, miaka ni wakati. Na Mungu akitaka kumlipa mtu aliyemtumikia anampa miaka, kwa sababu miaka ni baraka za ajabu. Ni baraka za ajabu. Hebu angalia siri hii. Angalia siri hii. Waliojua sana nguvu za miaka, naweza nikakuhubiri kuhusu miaka alafu sielewe. Lakini ukiingia kwenye ulimwengu wa ushirikina na waganga wa kienyeji wanajua ninachokiongea. Ukienda pale sijui Freemason, unaingia sijui kwenye ushirikina fulani, unawaambia nataka niwe tajiri, wanakuambia unataka kitu kingine gani?
Unawaambia nataka niwe na mali, niwe na magorofa, niwe maarufu. Wanakuambia sema yote kwenye listi, andika hapo tutakupa. Alafu kitu ambacho watakuambia ni nini? Watakwambia tunakupa haya yote, lakini kubaliana nasi kama miaka yako tutachukua, tunagawanya katikati. Ina maana kama ulitakiwa kuishi miaka 50, rai utaishi miaka 20 na ngapi? Ndio maana ukiangalia kila aliyejidai anapata mali na umaarufu wa ushirikina hakuwa na miaka mingi duniani. Lazima anakufa mapema. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa mapepo inatambua baraka zinazokaa katika miaka. Inajua tukitaka kukupatia vitu vingi, wewe tupatie miaka yako tu. Mkigawanya hiyo miaka, wanakupa umaarufu, alafu unakatika unakufa. Asa wao wanashughulika na nyota yako ambayo ilitakiwa iangae miaka hii yote. Kumbi katika miaka hii yote ungelijenga magorofa tu. Shetani hana jipya la kupa. Kila ambacho shetani anakupa ina maana kilikuwa chako tu, ila amekisogeza kwa speed. Ungelivumilia ungeliona huo huo umaarufu, ungelikuwa mvumilivu ungeliona hizo hizo gorofa, ungelikuwa mvumilivu ungelitembelea haya hayo magari. Alafu anakuletea speed, anakupatia nusu ya kile ambacho Bwana alikuahidia. Sikiliza, shetani hana cha kumpa mtu. Akikwambia atakupa, anaongopa. Yule atakupa nini? Aliumba nini? Atakupa nini? Aliumba nini? Aliumba nini? Atakupa nini? Aliumba nini? Mwenyewe hana future huyu shetani. Hajui kesho atakaa wapi na watoto wake, hajui, maana kuna ziwa la moto linamsubiri. Lakini kuna yule aliyeumba vyote. Maandiko yanasema kwa neno lake kila kitu kikaumbwa, anaitwa Yesu Kristo. Ndio maana kila utakachokikosa kwa wanadamu, ukitembea na Yesu utakipata, maana unatembea na yule aliyeumba vyote. Hujanielewa, ungelishangilia vizuri. Tukiwa na Yesu tunatembea na yule aliyeumba nini? Shetani asikwambia atakupa harusi, kwani yeye mke wake nani? Shetani hana mke, ndo anavamia wadada wetu, anajifanya waume wa usiku. Pepo anakuja usiku kwenye ndoto analala nawe kwa sababu hana mke. Lakini Yesu akikwambia nitakupa harusi, tunayo imani kwa sababu anaitwa bwana harusi na amekuja kuchumbia, kwa hiyo anao mafanikio. Shetani akikwambia atakujengea, yeye kwake amejenga wapi? Lakini Mungu akituambia atakujengea, tunayo imani kwa sababu yeye amejenga mbingu na akajenga dunia. Haleluya! Hamna baraka yoyote kwa shetani. Asikudanganye mtu eti jiunge Freemason, jiunge nini. Na wapiga sana, na wakemea sana, na wakataa sana. Hata upako hawana upako ya kutupatia sisi watumishi wa Bwana. Asitokee mtumishi ambaye tena tafuta madawa kwa Freemason. Freemason hana upako, hana uwezo wote, lakini katika jina la Bwana muna neema ya ajabu. Maana imeandikwa tumepewa jina kubwa kuliko majina yote, na kwa jina lile kila goti linakunjwa na kila ulimi unakiri kwamba Yesu ni Bwana. Asokienda pale wanakuambia tutakupa unavyovitaka, lakini miaka sisi utupe. Kwa miaka unayowapa wanaihudumia kwa vile vya kwako. Siku anakuja mtu mwingine, wanamuuliza unataka nini? Nataka mtoto. Anaangalia, si huyu jamaa alikuwa atazala watoto wengi kwenye miaka hii. Kwa hiyo tunachukua sasa mtoto pale tunampa huyu, lakini huyu naye tunapunguza miaka yake, tunashika kile ambacho alikuwa atakitenda kwa miaka yake. Miaka ni baraka za ajabu. Ndiyo maana hata wazee watanielewa. Ukibarikiwa kwa bibi yako wala kwa babu wako, anachokubariki anakuambia uote mvi kama za kwangu. Haleluya! Kwa sababu wanajua kumbi baraka ni kuota mvi. Baraka ni uzee. Ndio maana ukiangalia hata katika Biblia, watumishi wote wa Mungu, maana watumishi wa Mungu wa Biblia walibarikiwa. Na katika baraka zile za wale watumishi, ukiangalia hawakuwa na magorofa, hakuwa na magari, lakini soma picha ya kifo chao. Kila mtu kabla afe kuna maneno waliandika pale mwanzo. Na ilikuwa maneno gani? Walikuwa nasema baada ya kushiba miaka akafa.
Kwa nini wasiseme baada ya kujenga magorofa akafa? Uliza jirani, umesikia huo ufunuo? Kwa nini wasiseme baada ya kutembelea magari akafa? Lakini maandiko yalikuwa nasema Abrahamu baada ya kushiba miaka akafa, fulani baada ya kushiba miaka akafa, mwingine baada ya kushiba. Manake Mungu anajua baraka zikubwa ambazo anawaandalia wanaomtumikia wawe na miaka mingi hapa duniani. Pokea baraka za kushiba miaka. Ndiyo maana wanaofikiri tutakufa mapema, hatukufi mapema, tutashiba miaka. Miaka ni ahadi yetu, miaka ni baraka yetu. Sasa inategemea, usipojua hili kifo itakubeba mapema, kwa sababu kifo inakuja kumrarua kila ambaye hana maandiko. Lakini naisisitizia, sio kusema kwamba kila aliyefariki hajui maneno ya Mungu, lakini nakwambia kuna maneno mengine ukiyajua utashindana nayo kimaandiko. Hata inakuja kisheria, wao unashindana nayo kimaandiko. Kifo ikikutafuta kiafya unashindana nayo kimaandiko. Ikikutafuta kiajali unashindana nayo kimaandiko. Bwana hataki tufe mapema. Kufa mapema wengi ni kwa kutokujua, wengine dhambi, wengine mission yao imeisha, lakini kuishi miaka ya mingi ni baraka mojawapo ambazo tunatakiwa kuzijua. Na nikasema kwa sababu Mungu alisema mshahara wanaomtumikia ni deni, na nilikwambia kila deni inaomba kudai. Kwa hiyo kama Bwana ana deni letu, tumdai kwamba hatutakufa mapema. Tunakudai miaka. Miaka ni maisha yetu, tutaishi miaka mingi duniani, kwa sababu tukiwa na miaka tunaendelea kumpenda Bwana. Haleluya. Wacha nikwambie hivi, sio kila mtu ambaye Mungu atatendea makuu ya kumpa gari. Wamoja Mungu atawapa magari, wengine Mungu atawapa maharusi, wengine Mungu atawapatia hela, wengine Mungu atawanyima hela, atawanyima magorofa, atawanyima harusi, atawanyima magari, lakini atawapa miaka ambayo itakuwa ya kihistoria. Na kila atakayekuona atakwambia nibariki nione miaka kama ya kwako. Watajua kama ulitembea na Bwana, kwa sababu miaka itakuwa mingi kwako. Miaka, hebu sema miaka. Sema vizuri miaka. Miaka ina picha nyingine ya kusema ukiwa na miaka mingi, maana yake una nafasi ya kutenda kile ambacho kilikushinda. Nisikilize. Mtu akikucheka kwa sababu umeshindwa kitu, umwambie nipe muda mwingine. Haleluya. Kuna watu hawakuwa na nafasi ya kutenda kwa nguvu kwa sababu hawakupata tu muda, lakini ungeliwaachia muda, ungeliona wangelichokifanya. Muda ni mtu anayeongea vizuri. Muda inaongea vizuri sana kuliko maneno yoyote. Akikwambia mtu anaokoka, mwambie pamoja na wakati tutajua kama uliokoka au kuokoka. Muda tu ndio unahitaji ili maskini abadilike awe tajiri. Mtu asikuchoke na hujafa. Waswahili wakasema hujafa hujaumbika. Kwa sababu una miaka, maana yake una nafasi ya kufaulu tena. Usilie kwa sababu hiki kimekosa. Usilie kwa sababu umepoteza hiki. Furahi kwa sababu bado unapumua, na kwa sababu unapumua kuwa rais inawezekana. Kwa sababu unapumua kuwa tajiri inawezekana. Kwa sababu unapumua kuwa askofu mkuu inawezekana. Ndio maana ukiongelea historia ya mtu usiweke kabisa alama ya kumalizia, maana historia ya maisha ya mtu ni kama msemwa. Ukiongea weka mkato, usiweke nukta. Anayeweza kuweka nukta ni Yesu peke yake. Anaweza akaitwa leo malaya, lakini atamaliza kesho ni mwinjilisti. Leo anaweza akaitwa maskini, lakini kadri miaka inavyoendelea atakuwa tajiri. Unachokihitaji ni miaka mingi hapa duniani. Miaka ukiwa nayo mingi utafanikiwa malengo mengi ambayo uliyashindwa. Sasa kifo kikija, nisikilize, kifo kikija kwako we mtu wa Mungu, kikatae kabisa. Useme hii sio mshahara ya kwetu, mauti hautanipeleka fasi. Mimi ni mfanyakazi wa Bwana, nikiondoka nani atafanya kwa nafasi yangu? Mimi nimeambia dunia nitakufa na miaka 125.
Tafika 24 na kuja kufanya semina ya mwisho hapa. Naambia watu naenda home na watangulie. Hii mambo ya Mungu bora uje, tunakufa sisi, ni kwa sababu ya ziki na machungu na umaskini. Kuna wengine mnasema Yesu arudi kwa sababu mnateswa. Lakini ungelikuwa unamiliki gari nzuri, gorofa nzuri, maisha mazuri, haungelisema Yesu akuje, ungelisema Yesu baki kwanza. Sio kila mtu anaita Yesu njoo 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 ndio maana na hataka akuje. Mwingine amepigwa na mume wake ndio anasema maisha haya Bwana, Yesu njoo tu. Kwa sababu siwezi kwepa ndoa, mimi ni Mkristo, njoo tu Yesu utuokoe. Lakini Mungu akikupa maisha, unalala unaamka, unakumbuka benki una milioni kadhaa, unapigiwa simu kuna mzigo wako umetoka Japan umeingia. Nakwambia hutalia mambo ya Yesu njoo. Utaambia Yesu subiri kidogo, tunaendelea kuenjoy na kutangazia dunia matendo yako makuu. Maombi ya kufa haraka ni kwa sababu mateso yanakupita. Kwanza ukifa huko kijana, nahisi kwamba hata nafasi mbinguni utakuwa hauna. Maanake maandiko yanasema mbinguni pana wazee 24, hakuna kijana. Ndio maana Mungu akupe miaka, kula miaka, ishi miaka, kifo kiwa mzee, ili ukiingia mbinguni kutanane na wazee 24, watakuelewa maana na watakuwa mzee kati ya wazee. Kuna watu walielewa kama miaka ni baraka, wakakataa kufa haraka. Hebu muone yule mtumishi wa Mungu Hezekia. Anatokea nabii maarufu, nabii ambaye hana dosari ndani mwake. Anamwambia mtumishi wa Mungu, nimekuwa sijui kwenye maombi, kama ni kwenye utulivu, na Mungu amenifunulia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa. Na nikamwambia kaka Mose hili juzi, nikamwambia usipooa ndugu yangu una shida mbinguni. Kumbi katika kuingia mbingu kuna jambo la kutengeneza mambo ya nyumba. Sasa kama wewe haujakuwa na nyumba, hawakumwambia tengeneza mambo ya ofisini. Ndio maana utumishi bora unaanzia nyumbani. Hawajamwambia tengeneza mambo ya huku, na waambia tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa. Hezekia akamwangalia Isaya akasema, huyu jamaa anakuwaka very deeper kwenye prophesy, anachokitabiri huwa kinatokea, siwezi kupingana naye. Halafu Isaya anamwangalia, anaangalia Hezekia, atatishwa, ataogopa, atafanya nini? Kumbi huku Hezekia anamwambia Isaya, wewe maliza tu maneno yako na kusikiliza mtumishi wa Bwana. Kumbi huko inawezekana Hezekia alikuwa na somo linalohusu malipo ya kazi ya Mungu. Akajua Mungu hatulipi kifo, anatulipa miaka. Alipomaliza akamwambia mtumishi wa Bwana, lango lilo lilo ingilia ndo hilo hilo utokee. Sina issue na wewe, nageukia sasa ukuta, ya kwako imemalizika, nataka sasa ongea na Mungu aliyekutuma. Thank you Holy Spirit. Kwa nini Hezekia sikia ufunuo. Yagawe ndashaka kugenda mwijuru. Haleluya! Hezekia akageukia ukuta. Kwa nini asiingie kwenye magoti lakini ageukie ukuta? Maana yake ya kwanza, alijua Mungu anayemtumikia ni Mungu anayekutana naga naye kwenye ukuta. Kila mtu ana nafasi special ambayo anakutana na Mungu wake. Ungeliuliza Musa angelikwambia Mungu yuko mlima Moria. Ungelimuuliza Solomon, Mungu angelikwambia Mungu yuko kwenye hekalu ya Sulemani. Ungelimuuliza Isaya angelikwambia Mungu yuko kwenye tempo. Lakini Hezekia anajua Mungu wangu yuko kwenye ukuta. Akosa wewe Mungu wako yuko kwenye usafi wa kanisa. Nikikujia unabii mbaya, geukia usafi unaofanya kanisani. Akosa wewe Mungu wako yuko kwenye injili mitaani. Nikiinuka jambo jipya, geukia injili ya mitaani. Mwambie Bwana ninayemtumikia mitaani uko wapi? Akosa wewe Mungu wako yuko kwenye zaka na matoleo. Nikiinuka jambo mbaya, geukia zaka na matoleo. Uambie Mungu ninayempa zaka yangu uko wapi? Akasema, Baba, wewe niliyekutumikia uko wapi? Pamoja na kazi hii unaona unilipe kifo? Mbona mshahara wanaokutumikia ni miaka? Ni kazi gani Hezekia alimfanyia Mungu? Ni kazi gani Hezekia alimfanyia Mungu? Wanasema hivi wataalamu wa Biblia, Musa alipopita jangwani, Waliweka nyoka ya shaba juu ili kusaidia watu nyoka zilizowauma wapone wasife. Sasa Biblia haioneshe alikotoa hiyo nyoka. Ina maana aliweka nyoka hapo juu ila hakuiondoa. Na katika utawala Musa alipomaliza, Israeli walibaki kuitegemea nyoka sana, wakaamini ili joka mpaka hawakuwa na nafasi ya kuabudu Mungu, wakaanza heshimu ili joka kuliko kila kitu, wakaliona sanamu. Na wakati wa utawala wa Hezekia akajua kwamba sifa na maabudu ni kitu cha kumwendea Bwana. Alafu ikianza kuanza kwende joka, hii ni shortcut. Akakamata hiyo joka akaliondoa na akamwambia watu, msifu Bwana wala msijali, hii imeshapita. Maana yake alipogeukia utukutani alikuwa anamwambia Mungu, nilikuta maabudu haikufikie, nikapambana katika kukutumikia, nikaondoa kilichozuia maabudu yako, maabudu ikaanza kukufikia wewe. Inakuwaje mimi nirejeshe maabudu kwako kisha wewe ulete kifo kwangu? Akamwambia nakataa. Nisikilize, hata wangelituambia korona inakuja, tunasema sisi tunaomtumikia Bwana tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Hata dunia ikiinua magonjwa ya aina gani, tunakataa katika jina la Yesu. Miaka ni malipo yetu. Usipoliamini ili kafe mwenyewe huko, lakini mimi naamini kwamba miaka ni malipo yetu. Na wewe kama unaamini upokee miaka katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, kuna wengine wanaambia eti ili uishi miaka mingi usinywe soda, ili uishi miaka mingi nenda jimu, ili uishi miaka mingi fanya mazoezi. Ingelikuwa mazoezi ndio sababu ya kuishi miaka mingi, kama wale wanaochezaga mamovie wakina Bruce Lee wasingelikufa, wakina Rambo wasingelikufa, wakina sijui wachezaji wa sinema zikali wasingelikufa, maana ni wao ndio wa kwanza kwenye mazoezi. Nakwambia utakataa kunywa soda bure na utakufa. Utakataa kula kitimoto na utakufa. Utaenda mazoezi na utakufa. Siri kubwa ya maandiko ili uishi miaka mingi sio kwenda gym, sio kukataa hiki, ni kumtumikia Bwana. Ukimtumikia Bwana ana kila sababu ya kukulinda. Mauti ikija, anaambia mauti stop, hautamuondoa huyu. Ni huyu anayefanya usafi kanisani. Akiondolewa nani atafanya? Kuna vifo vingine vilitutafuta, lakini Mungu akaona Byenda ni wa muhimu kwenye dunia hii. Kwa hiyo hata sumu ije inapita tu sans effet, haitanishika. Unafikiri sisi hatujawindwa kwenye mauti zikali zikali? Nina ushuhuda hapa nikikwambia mauti ambayo nimeziona mimi. Nimezama mpaka baharini kwenye ziwa. Watu wakashuka kunitafuta huko, wanaofanya ufunzi wa kuogelea majini, wakanikosa. Nikabaki huko nakaa mwenyewe. Nasema nasubiri kifo sasa hapa. Mbingu zikasema, Byenda, wewe ni jembe langu, na mtu akinitumikia lazima awe na miaka, kwa sababu akiishi miaka mingi na mfaidi. Niseme hivi, usikae hapa kwambia Bwana na haja ya miaka mingi. Akupe miaka nyingi kwa sababu gani? Unamfanyia nini? Akupe miaka mingi uendelee kutulogaloga? Akupe miaka mingi uendelee kutupatia sumu? Akupe miaka mingi ili uendeleshe ombea wako? Kufa huko huko katika jina la Yesu Kristo. Lakini wanaomtumikia Bwana wapokee miaka mingi, maana kuishi kwao kuna faida kali mbele za macho ya Bwana. Isaya alipokuwa akiondoka, Mungu anamkuta njiani, anamwambia Isaya, rudi. Rudi hapa hapa. Fanya reverse. Rudi uende mwambie hata kufa tena. Nafikiri Isaya alianza bishara na Mungu na kumwambia Mungu, Bwana, hii haijawahi nitokea. Watu wote wanajua mimi niko nabii powerful. Nikirudi huku nitasemaje? Sio wewe ulisema, watasema umegeuka. Sio Mungu akugeuka. Anamwambia Isaya, sijali. Ukitaka udharauliwe, wakitaka waseme ulichanganyikiwa, lakini jamaa ana haki ya miaka. Wende mwambie hata kufa, ataishi. Tukimtumikia Bwana tunaishi miaka mingi sana.
Mauti itainuka, haitatupata. Watapanga njama, haitatupata. Watafanya mitego, hawatatunasa. Watafikiri tunagusa dawa, kumbe siri kuwa tulimtumikia. Nimalizie hapa kusema, si ujifunze kwa mtu anaitwa Simon, yule aliyemuombea Yesu. Mpaka walipomletea Yesu akasema, Mungu, sasa waweza kuniua, hapo naweza sasa kunichukua. Ijapokuwa Yesu ni wa mwagano jipya, Yesu ni wa mwagano jipya, ina maana Simoni ni wa mwagano la kale. Kwa agano la kale alikuwa na taarifa kwamba atazaliwa Masia, na alivyomtumikia Bwana akamwambia Bwana, sitaki kufa mpaka nione Masia. Sasa jamaa anatoka mwagano la kale anavuka mwagano jipya kwa sababu tu hajamuona nani? Masia. Alafu kila mtu alikuwa anamuona, anamuuliza, sasa mzee, mbona umezeeka sana, si ufe sasa? Anawaambia sitaenda fasi, ninasubiri ishara iliyotabiriwa na manabii mpaka niione. Naona kuna watu wataambia mbona hamufi, na sitawaambia hatutakufa. Kuna matendo makubwa tunasubiri tuione na tuishuhudie. Sasa alipozaliwa Yesu, watu wakaanza ambia wazazi wake, kuna jamaa ameshakataa fariki mpaka amuone Yesu. Sasa mumpelekee Yesu ili angalau afe. Yaani kifo kinakuwa hitaji. Walipompeleka, jamaa alipomshika akasema, Mungu wa Israeli, lihimidiwe jina lako, maana macho yangu imeona wokovu wako. Hapa sasa akasema ikupendeze kumchukua mtu. Yaani Mungu samahani nife. Yaani Mungu ikupendeze nifariki sasa. Kumbe inawezekana mtu aambie Bwana sitakufa kabla sijaona kitu fulani. Kama Simoni alisema sitakufa kabla sijamuona Yesu, na mimi nasema sitakufa kabla sijaona kanisa ya watu 20,000 ya kwangu nikiongoza. Na wewe hautakufa kama hujaona uimbaji wako unasikika duniani pote. Na wewe hautakufa kama karama chako hakiafika mipaka na kuvuka. Sema sitakufa mpaka nione mambo fulani. Haleluya, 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 haleluya. Watu wa Mungu, lishangilie neno la Bwana. Ni neno la faraja. Waliofikiri tunamtumikia Mungu tunakosa kazi, watajua kwamba hatukukosa kazi, lakini tulielewa kwa Bwana kuna baraka za miaka mingi. Niseme nini hapa? Simama nikuombee kidogo. Unakimbia kazi ya Mungu kwa sababu gani? Hausikii kama kumtumikia Bwana ni kuishi miaka mingi? Miaka. Watu wanakuwa wanasema huyu dada azeekagi huyu. Utashangaa uliosoma nao wanaanza tembelea fimbo, wanakutana bado wewe uko vizuri. Wanakuuliza sasa, jamaa hauzeeki? Unamwambia tulimtumikia Bwana akatulipa miaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha hili ili likae kwako. Utakapoona magonjwa yote na kuinukia, kataa. Kama Hezekia, kataa. Uambie hautanipeleka fasi, nina baraka za miaka. Mimi nitakufa na 125 kwanza na nusu. Haleluya. Leo nataka nifanye maombi ya mtu mmoja. Nani ambaye anataka amtumikie Bwana? Ulikuwa haujajua kama kuna faida kama hizi kwenye kumtumikia Bwana. Alafu unapozigundua leo unasema kweli nataka miaka yangu yote nimtumikie Bwana. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Ule ambaye anasema kama hizi ndo faida, nataka kabisa nimtumikie Mungu, sitajali maneno, nitamfanyia Bwana kazi, nitamtumikia Bwana, nitamtumikia Bwana, nitamtumikia Bwana, nitamtumikia Bwana. Oh Yesu, oh Yesu. Sogea. Umeelewa faida zinazokaa kwenye kumtumikia Bwana? Ndiyo maana Mkristo aliyefunzwa hawezi acha kumtumikia Bwana kwa sababu alimteta, kwa sababu alikusema. Huwezi kuacha.
Unaangalia malipo yako, unasema hata mnasema mimi nitamtumikia Bwana, kwa sababu unaona faida za ajabu kumtumikia Bwana. Oh my God. Ni vizuri sana wakati kanisa lote linajitokeza kusema tunataka tumtumikie Bwana, atupatie baraka zake. Weka mikono yako juu. Oh Jehova. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu. Oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Baba. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa unatulinda Bwana. Oh, sema kila siku,
Kila siku, kila saa,
kila saa, Baba umwaminifu Bwana, mwaminifu kwa neno lako kila saa,
kila saa, umwaminifu Bwana.
umwaminifu Masia, mwaminifu, umwaminifu kwa wanaokutumikia kila siku
Kila siku, kila saa,
Baba, kila saa, umwaminifu.
Bwana.
Tuanze omba Mungu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nifundishe kutumikia. Kukutumikia kunalipa vizuri. Kuna watu watapata magari lakini wanakufa kesho. Kuna mtu atafunga harusi leo lakini kesho anatoweka. Kuna mtu atamiliki ndege leo lakini kesho analiacha. Lakini Bwana angelikupa baraka za miaka. Tena sio miaka ya kupoteza muda duniani, lakini miaka ya kumwabudu Mungu maisha yako yote. Mwambie Bwana afanye hilo nikikuombea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana aachilie nguvu za kwake, akupe neema.